Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwenye head to head Yanga wamekuwa wanaenjoy sana kucheza na Azam kwa kipindi hiki cha karibuni.
Yeah.
Yes, mara ya mwisho Azam wanamfunga Yanga kwenye mchezo wa mashindano yoyote ilikuwa ni tarehe 25, tarehe 26 mwezi, tarehe 25 mwezi wa 4 ya mwaka 2021. Goli la Prince Dube tunakumbuka akimtungua goli ya Chicago.
Ah, ndio Faruku.
Faruku Chicago.
Yeah.
1-0. Baada ya hapo imeenda michezo mitano mbele, Yanga akishinda michezo minne, sare ikipatikana moja tu katika baada ya ule mchezo, na sare ndio ya msimu uliopita ya 2-2 kama tunakumbuka.
Yeah. Yeah.
Na baada ya 2-2 akaja akapoteza goli 1-0 kwenye nusu fainali, kwenye fainali ya nani ya Azam Sports Federation Cup kama tunakumbuka. Na hata kwenye magoli pia Yanga bado wamekuwa wakifanya vizuri mbele ya Azam, wamefunga magoli 10 dhidi ya magoli 5, na kwenye ushindi ndio hivyo wameshinda mara tatu, mara nne, sare moja katika michezo mitano iliyopita. Kwa hiyo unaweza kuona namba hizi katika historia ya head to head katika mechi tano bado wanafanya vizuri zaidi ya Yanga dhidi ya Azam, lakini hii inaenda kuwa mpya.
Yanga.
Na katika michezo hii ya karibuni tumeona Azam wakifanya pre-season, tumeona Yanga wakifanya pre-season, lakini ile haiwezi kuijumuisha kwenye takwimu kwa sababu ni michezo ya pre-season na watu wanajaribu vikosi vyao moja kwa moja.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo bado Yanga yuko juu ya Azam katika hivi karibuni, na inawezekana akaendeleza hicho leo au Azam wakaufuta uteja, kwa sababu kila mtu ana wachezaji wengi fresh, wengi wapya wanaingia kwenye vikosi, hatujui wataenda kutoa nini, wataenda kujitoa vipi. Kwa hiyo kupredict moja kwa moja kwamba mchezo unaweza kuwa wa namna gani, kifupi mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili, labda mbinu za walimu na wachezaji mmoja mmoja waweze kuamua, kama ambavyo kuna mechi ile ambayo Fei aliiamua ile ya sare, walikuwa mbili down Yanga akaja mpaka sare ikapatikana.
Yeah. Mbili mbili ile.
Ukiangalia ni juhudi binafsi, magoli ya mashuti na vitu kama hivyo, na tunaona sasa kuna mchanganyiko wa wachezaji huku na huku. Kwa hiyo kitakwimu huu ni mchezo wa awali, lakini bado kihistoria Yanga yuko favorite dhidi ya Azam kihistoria, lakini kiuhalisia dakika 90 ndio ambazo zitaenda kutupa picha halisi.
Sawa sawa, tutakwenda kutupa picha halisi. Rais wa takwimu ashamaliza hivyo na tumezipata takwimu zinambeba Yanga kulingana na misimu kadhaa iliyopita, msimu uliopita, lakini safari hii makocha wote ni wageni wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania. Kwa maana Young Africans coach Gamondi ni kocha mpya ndani ya Young Africans. Dabo kocha mpya ndani ya Azam FC, na angekuwepo Nabi tungezungumza pia uchambuzi katika namna ya kwamba Nabi anaijua Azam FC, Dabo haijui Young Africans. Ansu Rafael, wanapokutana makocha wote wawili ni wapya katika timu, tunatarajia mchezo wa namna gani kimbinu na wachezaji ambao wamesajiliwa?
Tunaweza kutarajia mchezo zile dakika 15 za kwanza watu kuzitumia kusomana, yani niweke hivyo, yani kwamba kila mtu anakuwa anahitaji kumsoma mwenzake, na hususa Yanga atahitaji kumstudy vizuri Azam kwa sababu hawajui Azam anacheza vipi.
Ndio. Uko sahihi.
Yani unajua kikosi cha Azam hakijaonekana kabisa. Unaweza kusema Azam, Yanga wamecheza mechi moja wiki ya Mwananchi, mechi ilikuwa live walionekana, lakini mechi za Azam ambazo walikuwa Tunisia hakuna mtu nadhani aliweza kutazama kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yeah.
Tulikuwa tunaona tu highlight, assist na magoli, lakini huwezi ukajua mifumo iliyokuwa inatumika katikati. Huwezi kujua mchezaji gani sasa hivi anacheza position gani. Huwezi kujua kwenye transition watu wanakuwa kwenye muundo gani.
Yeah.
Huwezi kujua timu ikipoteza mpira wana press kwenye muundo gani. Lakini mechi ambazo pia wamecheza hapa Chamazi, sijui na Bandari na nini, mechi zote zilikuwa ni ndo, hakuna mechi ilirushwa live. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujua Azam wanacheza vipi this time. Lakini kwa Azam wanaweza kuwa na idea kidogo Kwamba Yanga wanacheza vipi. Na hata sisi wachambuzi tuna idea kidogo kwamba kocha Gamondi ni muumini wa mfumo gani, anataka timu yake icheze vipi, kwa sababu tumeona vitu kama hivyo, lakini pia tumeona baadhi ya clip ambazo zimekuwa zinatembea ambazo zinaweza kukuonesha viashiria kwamba Yanga wanacheza vipi. Kwa mfano kama tutachambua kikosi cha Yanga kupitia wiki ya Mwananchi, kile ambacho tulikiona, style of play, mwalimu anataka wacheze vipi, wanashambulia vipi, wanajilinda vipi. Kitu ambacho tulikiona ni kwamba mwalimu, timu ikiwa na mpira ni muumini wa 4-3-3, si ndio? Na timu ikipoteza mpira ni muumini wa 4-1-4-1. Wanaingia kwenye hiyo shape ili kuweza kuzuia mashambulizi. Mshambuliaji mmoja atabaki mbele, mawinga wawili watashuka kuungana na namba 8 na namba 10, watatengeneza mstari wa pili, kisha namba 6 atakuwa nyuma yao mwenyewe kabisa, afu pia nyuma zaidi kutakuwa kuna mstari wa mabeki wanne wote. Kwa hiyo wanakuwa 4-1-4-1. Hiyo ni pale ambapo wanapoteza mpira. Na katika wiki ya Mwananchi tuliona 4-3-3 ya aina mbili tofauti. Kipindi cha kwanza mwalimu alitumia timu ikiwa na mpira asymmetrical 4-3-3. Kwa maana gani? Alianza na Kibwana, akaanza na Kibabage. Kibabage upande wa kushoto, Kibwana upande wa kulia. Yanga walivyokuwa wanajenga mashambulizi, Kibwana alikuwa anabaki nyuma kwa sababu sio mzuri sana kwenda mbele zaidi. Alikuwa anabaki nyuma na Mwamnyeto na Job wanatengeneza back three ya uongo. Kisha yule fullback wa kushoto Kibabage anapewa nafasi ya kwenda mbele zaidi, anakuwa kama winga. So ile kiufundi tunaita asymmetrical 4-3-3, kwamba unakuwa unamruhusu fullback mmoja apande mbele wakati mwingine anabaki nyuma. Lakini kipindi cha pili akabadilika kutoka kwenye hiyo asymmetric akarudi kwenye ma wing back, yani ma fullback ambao wanakuwa na role ya kushambulia zaidi, wote wanapanda. Na ni kwa sababu gani? Kipindi cha pili aliingia Zawadi Mauya ambaye typically ni namba 6 mwenyewe. Kwa hiyo Otola Yao akawa anapanda zaidi, Lomalisa anapanda zaidi. Wakati Yanga wanajenga mashambulizi, Zawadi Mauya anashuka kuungana na Baka na Gift, wanatengeneza back three ya uongo. Afu mbele yao huko utamkuta sijui Aucho, sijui na nadhani na Shua Boy ndo aliingia kipindi cha pili. Kwa hiyo tuliona 4-3-3 tofauti katika vipindi viwili tofauti. Leo kama kocha Nabi, kocha Gamondi, yeah, anaingia na 4-3-3.
Kocha Gamondi
Nategemea kuona back four ambayo itakuwa na mafullback wawili ambao wote ni wazuri kwenda mbele. Kwasi Otola Yao no doubt lazima aanze upande wa kulia, Lomalisa au Kibabage yote atakayeanza wote ni wazuri kwenda mbele. Sitoshangaa kumwona Zawadi Mauya anaanza mechi ya leo. Kwa sababu 4-3-3 unahitaji kuwa na viungo watatu wenye sifa tatu tofauti. Unatakiwa kuwa na kiungo mmoja ambaye ni namba 6. Huyu ni mzuiaji, tunamuita defensive midfielder. Unatakiwa kuwa na controller. Huyu ni tunasema namba 8, zamani tulikuwa tunawaita hivyo. Kisha unatakiwa kuwa na creator namba 10. Huyu defensive anazuia, anailinda back four. Controller ndo anauchukua mchezo mzima. Khalid Aucho utamkuta pale. Creator utamkuta maybe Pacome Zouzoua au Stephane Aziz Ki. Kazi yao kubwa sana wao ni kutengeneza nafasi kwa wengine na kusubiri zile second balls kuweza kuziunganisha na kufunga magoli. Kisha kule mbele atajua anaanza vipi. Ana machaguo mengi sana. Nimekuwa nasikia kwenye mazoezi Aziz Ki sasa hivi anatokea pembeni. Pacome ndo anacheza kama namba 10. Max na Aziz Ki wanatokea pembeni. Kwa maana gani? Akianza vile mafullback wote watakuwa wanapanda mbele zaidi, wanadumisha upana wa uwanja kama mawinga. Mauya anashuka, anakuja kutengeneza back three ya uongo. Na maana Yanga wanabaki watatu nyuma. In case imetokea counter attack wanakuwa wako imara. Lakini kwenye safu ya kushambulia una Khalid Aucho ambaye anaweza kuchukua game yeye mwenyewe na kuamua Yanga nzima icheze vipi. Kisha una Pacome Zouzoua ambaye yeye ni kucreate nafasi kwa wengine. Yanga wakiwa wana mpira wakishambulia zaidi, Yao atapanda atakuwa kama winga, Lomalisa atapanda atakuwa kama winga. Aziz Ki na Max kwa sababu wote pia wanaweza kucheza kama namba 10 wataingia ndani. Kwa hiyo Yanga watakuwa na idadi ya viungo wanne. Una Aucho, una Pacome, una Aziz Ki, una Max. Hao watu wote wanaweza kuichukua game na wakaamua wanafanya nini.
Sawa, tunarudi sasa hivi.
Tunarejea.